Kumbuka kule katoka kusaini na watu kule asubuhi hapo huko unakuta mzigo wa kakake. Mama anakuambia hebu achana na wale, nabaki kwa bro. Sasa jamaa anaambia tangu baki kwa bro, sasa tuanze kutengeneza kazi. Ikawa ni mtiti. Sasa ile record ambayo alikuwa ameitema kule, baada ya mwezi tu wakatizi wana release kazi ya msanii mkali kumzidi Mr. Blue. Yeye anasikilizia ni msanii gani? Bwana Mungu Thiathmani, Jocelyn huyo hapa. Sasa jamaa akipiga hesabu, juzi kwa piga story nakwambia mimi nalaumu mpaka kesho. Kwa sababu mimi ningekuwa nami kama Jocelyn kama ningekubali kwenda kule. Ila huyo alinichemsha kanirudisha huku, afu kiangalia mpaka leo yani.
Okay.
Sasa mimi najua maybe kuna watu ambao katika wale 10 unajua ukishaambiwa bwana tunachuja watu. Yaani kuna kale kautete kanakuja afu unajikuta umeshindwa kuimba kwa sababu unajua kabisa ni mashindano pia. Hata kama si mashindano lakini unajua kabisa bwana mimi na Shemilove hapa tunashindana. Bosi hajui lakini mimi tunashindana bwana. Aidha mimi au yeye aondoke. Nataka nijue ndoto zako wewe jamaa zinasemaje?
Ndoto zangu mimi ni kwenda mbali zaidi.
Kwanza umetoka Tanga, ulikuwepo mjini. Inabidi tujue pia hapo.
Mimi nyumbani ni Tanga ila ni mkazi wa Dar es Salaam.
Ulikuwepo mjini. Ah, okay, sawa. Ehe.
Malengo yangu mimi au ndoto yangu mimi ni kuwa msanii, si kuwa msanii tu.
Oh yeah.
Nikimaanisha msanii nikiwa na maana msanii bora atakayefanya vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi, kama Diamond Platnumz, Harmonize, pengine niende mbali zaidi yao pia, kwa sababu ili nije kuwa kama nembo siku moja katika nchi, kwamba ukizungumzia wale top 5 ya wasanii ambao walikuja kuitikisa Bongo, basi na Shemilove pia liwepo pia.
Okay. Oh yeah. Okay. Oh yeah.
Ni ndoto zangu kubwa sana.
Haya, Shemilove ndoto zake zipi? Bwana Six ndoto zako ni zipi? Yeye tuunganishe dots hapa.
Yeah. Mimi kama kawaida ndoto zangu ni kuendelea kuwasaidia vijana wenye vipaji, na huyu sio wa kwanza nimesaidia kwenye kusema kwamba tufike hapa tufanye hiki. Kama wewe unavyofahamu, kuja na watu wengi sana kwako hapa ambao nimekuwa nikiwasimamia.
Yeah. Okay.
So mara nyingi huwa sisemi, lakini ukirudi kwenye kazi yangu mimi ninayofanya, wako vijana ambao sasa nimewasaidia, okay, mmefika hapa, endeleeni na kile ambacho mmekifanya. Wanafika hata 15, 20. Kwa hiyo mimi malengo yangu bado yako pale pale. Siwezi kukiona kipaji kinakufa au kinamwagika au kipo na hakina sehemu ya kwenda. Kama nina uwezo tu wa kukusaidia kwenda sehemu, basi tutaonyesha njia, bwana, tunapita hivi.
Akusaidie. Tunaonyesha njia.
Yeah.
Eh bwana, noma sana. Kwani pili mnapiga story sasa hivi eh?
Pili, tunapiga story.
Ah, sawa. Sema yaishie hapo.
Nimepigia na vitu zao.
Bwana alimtoa pili. Meneja, inakuwaje mwanangu?
Yeah.
Unaitwa nani wewe?
Bwana mimi naitwa DJ Sale.
Si?
DJ Sale.
DJ Sai.
Yeah.
Ah, wewe ni DJ.
Mimi ni DJ, pia ni meneja msaidizi wa Power.
Okay.
Yeah.
Hebu niambie ndoto zako ni zipi?
Ndoto zetu Power kama Power.
Ndoto zako wewe sio pewa.
Mimi binafsi. Okay. Mimi ndoto zangu binafsi kumuona msanii wangu Shemilove akiwa anaenda mbali sana. Hususan kwa jinsi alivyoongea, au hata msanii mkubwa aitikise Tanzania kwa namna fulani kama tulivyosikia kina Jay, kina Mario, pia iwe zaidi yao.
Okay.
Wanakome binafsi mafanikio yangu pia naamini pia yapo kwake. Kwa hiyo mimi nimeshikana naye kwa kila kitu.
Wewe ulikuwa una ndoto.
Mimi binafsi ndoto yangu mimi ni DJ. Umeona kwamba ifikie hatua nije kuwa DJ mkubwa ambaye naandaa hata show zangu binafsi, watu wanakaa wanavyomsikia huyu DJ Hali RB.
Okay.
Yeah, pia niwe kama vile ya.
Okay. Mako ulikuwa unaingia kwa ndoto ya mwenzako. Producer, ndoto yako ni ipi bro?
No. Ndoto yangu mimi kabisa ni iko dhahiri kabisa na inajulikana kwamba ni wazi kabisa kwamba niwe producer fulani hivi, sio kwamba producer fulani yani kwamba yani producer yani unajua yani ile kabisa ushaambiwa habari ya producer yani unajua kabisa kwamba producer yani unajua ile kwamba hata pia kwamba collab zangu pia ziwe kubwa, pia nifanye muziki fulani ambao ni mzuri sana, pia muziki fulani mkali, unajua sipendi pia kufananishwa na mtu mwingine, unajua.
Umesema mwenyewe, si hatujasema sisi. Oh yeah.
Sipendi hicho kitu. Ndio maana kabisa kwamba nafanya kwamba tunafanya kitu fulani hivi, unajua kwamba tunafanya hivi, unajua kwamba kama tunatoa tunatoa hivi, kama tunafanya tunafanya hivi, si ndio?
Okay.
Kwamba inakuwa ni kitu fulani hivi, unajua kwamba inakuwa amazing sana.
Sema mwanangu unavyoongea. Yaani tunafanya nini? Hebu nyosha kwanza.
Yaani ndio iko hivyo yani, ndio iko hivyo yani, unajua.
Unajua nini Swaiba? Yeah, yani kuna
Sema producer wengi kuongea na kwa ni mtihani.
inakuwa ni ngumu. Alafu pia producer huyu ametoka Chuga huyu.
Lugha
Namuona tu.
Kwa hiyo ukishaona
yangu fupi, lugha yangu fupi, lugha yangu fupi. Kwa hiyo jitahidi kuelewa, jitahidi kuelewa.
Chuga yaani yeye anapokuambia vitu fulani, wewe unatakiwa umalizie vitu fulani, yani
Sema mimi namuelewa.
Jitahidi tu kuelewa yani.
hapo wewe ndio umalizie, sio yeye amalize.
Unajua nini? Mimi namuelewa.
Yeah.
Ila sasa huyo anayetusikiliza huko.
But
Inakuja kwa mtihani.
msikilizaji.
Huyo ndo anakuwa mtihani. Sema ina noma wanangu. Sisi kwenye Haki za Msanii tuna kauli mbiu yetu moja.
Ndio.
Tunasema usipoteze ndoto zako kwenye ndoto za mtu mwingine, na yeye asipoteze ndoto zake kwenye ndoto.
Yeah. Zako.
Kwa ndoto zenu ziweze kufanya nini? Kuendana, then tunaunganisha dot, tunaona kila mtu anasogea. Malengo ya Power yako vipi Six?
Yeah, malengo ya Power bwana ni kwanza, kama nilivyosema, tunaendelea kukuza vipaji, lakini pia tunataka kuifanya Power iwe studio kubwa ama record label kubwa pia, ambayo inaweza ikawa na wasanii hata watano au zaidi ya watano. Yeah. Kwa hiyo niseme tu kwamba Power ukiacha kuwa tuna wasanii wetu ambao tunawarekodia, mtu anaweza akapenda midundo hiyo tunaipiga.
Okay. Okay.
Power tuko pale, DJ kama unavyomsikia na yeye pia ni producer, na yeye pia huwa anafanya. Lakini tuna maproducer wawili.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo tuna Stana ambaye yuko ndo main pale, na mixing zake unazisikia, beat anazopiga, ana idea nzuri, ni producer mzuri.
Ndio. Okay. Yeah. Okay.
Kiukweli, kwa hiyo Power kama Power tunahitaji kusimama kama record label ambayo itakuwa kubwa na pia studio ambayo itakuwa inafanya vizuri kwenye kutengeneza muziki mzuri.
Malengo ni wasanii wangapi tunatakiwa tuwasukume?
Kwa sasa, kwa awali kabisa tunahitaji kuwa na wasanii watano wazuri.
Okay.
Haya ndio malengo ya Power.
Sasa hivi tunao watatu.
Sasa hivi tunao watatu.
Katika hao watatu wa kike wapo?
Bado hatuna wa kike, tuna wa kike.
Kwa nini?
Wa kike mara nyingi wa kike wanaficha talent zao. Unajua talent za watoto wa kike ni za kuibuliwa, hawajiibui ili ukaibebe ile talent.
Yaani kujituma ile uongo.
You know?
Yeah.
Kwa hiyo ni changamoto.
Lakini sisi tunafanya kazi na watu wengi sana. Tunafanya kazi na watu wengi sana.
Yeah, of course.
Hujaona wa kike wote kwamba huyu dogo naweza nikasogea naye?
Wa kike wako ambao nilishawahi kukutana nao. Nakumbuka 2017 hivi. Nilishawahi kuwa na msanii ambao namsimamia wa kike. Baadaye akaniambia bwana, mimi nimeamua kuokoka.
Lakini kuokoka si muziki.
Akasema kanisani kaambiwa asifanye muziki wa huku duniani, kwa hiyo atasimamiwa kanisani. Lakini tena baadaye kanitafuta 2022 nakumbuka.
Bwana wewe.
Sasa hivi anafanya kama muziki wa asili fulani hivi, na kuna sehemu yuko na anafanya vizuri tu na ni msanii mzuri sana.
Bwana. Okay.
Lakini pia kama Power kama Power inakaribisha, kama kuna msanii wa kike ambaye anajua uwezo wake tutaupima,
Ambaye anajiweza.
anaweza aje, tunamkaribisha. Power ipo, Power ni ya kwetu, Power inapokea vipaji. Ikitokea wamekuja wenye vipaji zaidi hata ya watano, Power itashindwa vipi kufanya kazi nao?
Okay.
Tutavunja lengo letu la kuwa na wasanii watano, kwa sababu lengo kuu ni kuwasaidia watu kuonyesha vipaji vyao.
Kikubwa wakitaka kuondoka
Mkataba uzingatiwe.
milioni mia ngapi hizi? Sema
Hatuweki demand ambazo zinaweza zikakatisha watu tamaa.
Kumuumiza mtu,
Mimi nafikiri kwamba kama alivyosema, muziki ni biashara. Kwa mtu yoyote anaingia kwenye muziki ajue kwamba anaingia kwenye biashara.
Okay.
Unapoingia kwenye biashara kuna mambo mawili. Pengine unaweza ukapata hasara, lakini matarajio ya watu wengi ni nini? Ni faida.
Faida.
Kwa hiyo mimi ambao nawekeza lazima nitarajie faida kupitia wewe. Na wewe ambao unakuja kuifanya hiyo kazi lazima utarajie faida na ujue tu kwamba unachokifanya hakiendi chote kwako.
Ndio.
Kuna mtu ambaye amewekeza kufanya wewe uwe hapo ulipo. Kwa hiyo lazima kuna demand ambazo zipo, na ndio maana ya kuwa na mikataba na vitu kama hivyo.
Sawa, tunarudi kwenye muziki ni biashara au sanaa ni biashara au muziki ni pesa.
Ni biashara. Au muziki ni pesa.
Six, mbali na production ambayo unaifanya kwa Shemi Love, unaweka kitu gani kingine kwake kuhakikisha kabisa msanii wako awe bora?
Viko vitu vingi sana. Kwanza najua kwamba msanii ni brand. Kwa hiyo lazima nijaribu ku maintain brand yake. Kuna unaposimamiwa na lebo kulingana na mikataba, kuna vitu ambavyo lebo lazima isimamie. Kwanza anakulaje, analalaje na anakosaje stress zingine.
Ndio.
Maana kuna ili aandike vizuri.
Ili andike vizuri. Ah, mwanangu umeanza vizuri wewe. Kila kitu na pesa.
Kwa hiyo inabidi hivyo vitu vyote Power isimamie.
Okay.
Kwa hiyo msanii yoyote ambaye yuko Power, vitu vyote hivyo Power inasimamia. Kula kwake, kulala na wakati mwingine mavazi. Kwa sababu kuna baadhi ya mavazi itabidi ajitegemee.
Okay.
Lakini kuna mavazi ambayo yanahitajika, lazima Power ifanyaje? Isimame. Kwa sababu nia yetu tunahitaji kukubrand.
Isimamie.
Kwa hiyo lazima tufanyaje? Lazima tuweke mzigo.
Bwana safi bwana 60 karudi sasa. Yaani ukiona anafunguka hivyo unamwona msanii baada ya mwaka huu kukata tunakuwa pazuri. Nataka nijue umesema mmeshoot album, mmetengeneza album tayari iko ndani mnayo. Album tunaachia lini?
Soon bado hatujaweka ratiba ya kuachia album, kwa sababu tulikuwa tuna mpango wa kufanya video hata kwenye albamu yetu, tufanye hata video 3, kwa sababu kwenye hiyo EP ilikuwa tunatarajia hiyo na nyimbo 5.
Okay, EP.
Kwa hiyo katika nyimbo 5 sasa, katika hizo nyimbo 5 kuna bonus track ambayo tumeiachia leo.
Ah, hizi hapa hizi.
Katika hizi kuna hii moja hii ya mama hii, kulingana tulikaa tukashauriana kwamba nini ambacho tunaweza kufanya kingine. Kwenye akili yangu kasema hapana, sasa hivi serikali kuna vitu nafanya vikubwa sana tunaviona, na ukizingatia kwamba kuna reli hizo tunaziona, kuna madaraja makubwa, yani maendeleo yanaonekana.
Ndio. Ndio.
Kama msanii kuna baadhi ya vitu lazima pia uviongelee. Kwa hiyo tumefanya vitu vingi, tumefanya nyimbo kama hiyo ya
Sio kwamba mmetarget kampeni.
pia inaweza ikawa target kwa ni nini, ndio vitu kama hivyo.
Maana sasa anaweza kusema nimemsifia kumbe mmetarget biashara zenu.
Unajua, no, kama tulivyosema, lazima uishi kulingana na talanta ulionayo, ndio ilivyoandikwa.
Oh yeah. Okay.
Kama una talanta bwana Swaiba, wewe lazima uwe mtangazaji, ng'ang'ana hapo.
Oh yeah.
Ukikimbilia kwenye zege kule utakutana na mtu talanta yake ni zege, utakimbizwa.
Hata ukimbizi. Oh.
Umeelewa mpaka hapo eh?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo utakula kulingana na talanta yako.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho mimi nimeking'ang'ania binafsi, na nafikiri kwamba ni malengo ya Power nzima, kwamba tunapoiona fursa basi tuitumie.
Oh yeah. No.
Yeah.
Una producer, una manager, una DJ, una ndugu msanii
Na washauri pia wako.
pale COSOTA, eh?
Washauri pia wako.
Ah, washauri achana nao kwanza. Pale COSOTA unapajua vizuri pale, namba 3 unapajua vizuri.
Sana. Yeah.
Hawa vijana wako wote wanahitaji usajili. Tumefanya. Producer anahitaji usajili, mtonzi, manager of DJ anahitaji usajili, msanii anahitaji usajili.
Bado. Yeah. Yeah.
Msanii anahitaji kusajili track zake akiwa pamoja na producer.
Yeah. Process zimeshaanza.
Na mbaya zaidi tumepiga ngoma redioni afu hujaipandisha sehemu yoyote tena, kosa jingine.
Ziko
Tayari.
Hata mshapandisha sasa hivi. Kwa mtu akiingia sasa YouTube anazikuta.
nazikuta.
Anasikuta.
Unaweza kupiga hapo tukarekodi huko afu cha unakuta kashapandisha tayari.
Yeah, tushapandisha hapa.
Iko tayari.
Ah.
Yaani iko hivi, kama ulivyosema, hizo sehemu zote mimi ni mwenyeji.
Yeah.
Nimeshaanza kufanya process zote za usajili kuanzia producer, manager na wasanii wote.
Okay.
Lakini pia studio ifahamike, label na yenyewe kuitengeneza kama kampuni. Tayari kila kitu kimeshaanza kukaa sawa.
Kufanyika. Okay.